Kama nilivyosema kwenye kongamano la dini pale Dodoma, viongozi wa dini mnaheshimika na kuaminiwa zaidi na wananchi. Hivyo basi nafasi yenu katika malezi ya vijana na jamii kwa ujumla ni kubwa sana, na naomba sana kwa mara nyingine mtusaidie katika hilo. Kuhusu suala la haki, uhuru na demokrasia, kama ambavyo nimesema mara nyingi, serikali itaheshimu na kuimarisha misingi ya haki, uhuru na demokrasia na utawala bora nchini. Hii ni kwa sababu masuala hayo ni muhimu katika kudumisha amani, pia kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, sasa naomba nizungumzie suala la ugonjwa wa korona ambalo nalo kwenye salamu za Eid al-Fitri mwaka huu limejitokeza. Kwanza nawashukuru kwa kuwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Nashukuru pia kwa kuunga mkono uamuzi wa serikali kuunda kamati ya wataalamu kushauri namna ya kukabiliana na maradhi ya ugonjwa huu, ingawa mmetoa angalizo kuhusu suala la chanjo. Ninawashukuru sana. Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani. Kinataka pia niwahakikishie kwamba tahadhari mlizozitoa hapa juu ya chanjo na mengine zitafuatwa kikamilifu na serikali yenu.